Istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hiyo ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili cha Imamu Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah, ambaye ni mzaliwa wa Iraq, mwanachuoni mkubwa sana katika dunia, alim gogo hilo, watu wema hawa waliotangulia. Katika safari zake za kazi za dawa alikutwa na usiku. Ameswali katika msikiti. Aliposwali katika msikiti akawa hana mwenyeji pale, akalala msikitini. Alipolala msikitini, akaja mlinzi wa msikiti akampiga teke, asema fadafa'ani birijlihi au farakazani birijlihi, akanipiga teke kwa mguu wake. Akaambia, kwa nini unanipiga teke? Akaambia, la yusmahu li ayi wahidin an yanama fil masjid, haruhusi mtu kulala msikitini. Ukhruj min al-kharij, nenda nje. Imamu Ahmad rahimahullah akaambia, mali makanun lianzila fihi, sina pahala pa kufikia. Akatoka Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akaja nje hapa. Alipokuja nje ya msikiti ameegemea ukuta namna hii, anaanza kusinzia, akampiga teke tena. Akamwambia, sasa mpaka mimi nitalala wapi? Akamwambia, shauri yako, hapa msikitini uruhusiwi. Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah akawa anahangaika. Ghafla anapita mtu mmoja amejaa unga mwilini na amebeba kama magunia ya unga hivi, vile vifuko vidogo. Akaambia, ala tawini, je, uwezi kunisaidia nikalala pahala? Akaambia, min aina anta? Akaambia, ana gharibu fi hadha albalad, mimi ni mgeni. Akaambia, taali ila baiti ila makhbazi. Yule bana usiku mzima alikuwa anachoma mikate, alafu asubuhi anaanza kuiuza. Akaenda kulala na kupewa hifadhi kwa muuza mikate. Alipofika pale kwa muuza mikate akaambia, udkhul hadhihi alghurfa wastarih fihi, ingia katika hiki chumba alafu pumzika humo ndani. Wa ana idha kuntu murhaqan astarih, ninapokuwa na uchovu huwa napumzika hapa. Sasa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kile chumba ni karibu na sehemu yule bana anayokandia mikate yake. Kila wakati anamsikia yule mkanda mikate, astaghfirullah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila wakati anaita istighfar. Ahmad bin Hanbal rahimahullah akaambia, kam tastaghfir fi al-yawm, kam marra tastaghfir fi al-yawm, yani mara ngapi unaita istighfar? Akaambia, laysa li adadun mutaakkid, sina hisabu ambayo mimi na udhibiti nayo. Akaambia, hal raaita ayya atharin au faida bihadhi alistighfar, je, umepata kuona? Yule bwana hajamjua huyu ni nani, na Imamu Ahmad bin Hanbal hakujitambulisha yeye ni nani. Tawadhu ya watu wema, mwanachuoni mwenye elimu kubwa sana sana, lakini hakujitambulisha yeye ni nani. Watu wema ndivyo wanavyokuwa kawaida, tawadhu. Yani mtu hataki kujitambulisha kwamba yeye ni shekha, anakuwa ni mtu wa kawaida sana, mpaka atokee huyu bwana anasema, ah, bana mnamjua yule? Yule ni fulani, yule ana cheo fulani, au yule bwana tajiri, yule bwana mbona amechanganyika, ni mtu wa kawaida. Anasema, ah, msimuone vile, yule ana hela bwana, yule bwana shekhe, yule bwana kweli, anasema shekhe yule. Sasa yule bwana akamwambia Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, akamwambia, ma astaghfartu istighfaran illa qada Allahu li hawaiji, hakuna istighfari niliyoleta isipokuwa Allah ananikidhia haja zangu. Illa hajatan wahida, isipokuwa haja moja tu Allah hajanikidhia. Mnanielewa vizuri? Akaambia, wama hiya, ni ipi hiyo haja yako? Akaambia, hajatan wahidan atamanna an altaqiya bi Imamu Ahmad ibn Hanbal, natamani kila nikifanya istighfar naambia ya Allah, katika watu wema ninapenda kuonana nao ni huyu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema fasakattu, nikakaa kimya. Fakultu ana Ahmad ibn Hanbal, akamwambia mimi ndio Ahmad ibn Hanbal. Akamwambia alhamdulillah faqad qada li jamia hawaiji, Allah amenikidhia haja zangu zote.
Ahmad bin Hanbal. Istighfar, sababu ya istighfar. Kwa ndugu zangu, istighfar zina faida kubwa sana. Tatizo letu sisi wanadamu tunapokuwa tuna uradi, kwa mfano nikikupa uradi, uradi huo huo unataka ukiupiga leo na leo mambo yanyoke. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tunakuwa tunahama kwenye zile nyiradi kama vile tunavyobadilisha furniture. Ukiambia bwana sema astaghfirullah astaghfirullah, unapiga kama mwezi, unaona mambo hayajanyoka, unaambia bwana mambo hayajakaa vizuri, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, unapiga unaona huja sema bwana hasbunallahu wa ni'mal, unapiga. Sasa hapana, Mwenyezi Mungu anatoa anapotaka na wakati asiyotaka hatoi na halazimishwi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana ndugu zangu? Hiyo ni faida ya istighfar.